Yaani wewe mme wangu, mimi nishakuchoka. Mtaa mzima huu maarufu wewe tu, mtaa mzima huu maarufu wewe, unazungumziwa kwa mambo ya ajabu. Mimi nishakuchoka. Kwani una nini wewe mme wangu, una shida gani? Eh?
Umesema mtaa mzima maarufu ni mimi. Hiyo jambo la kujivunia. Mume wako ni maarufu mtaa mzima, anazungumziwa. Jivunie mke wangu.
Sifa gani? Yaani umaarufu wa kujulikana mtaa mzima kunipa mimi sifa? Hakuna sifa kama hiyo. Huo ni ujinga. Kwa upuuzi. Hapana mme wangu. Unanikosea.
Yaani wewe mke wangu nisikilize, wewe kwa umaarufu wangu mimi, wewe unaweza ukakopa genge lolote lile. Yaani ukienda gengeni unakopa, kwenye duka unakopa, wapi unakopa, hulali njaa mke wangu.
Hamna kitu kama hicho. Yaani umaarufu wako wewe wa kijinga unanifanyisha mimi niweze kwenda kukopa? Hapana, hiko kitu hakiwezekani. Na kitu kuja kutokea. Huo ni ujinga mme wangu na ni upuuzi. Mimi nishachoka bwana.
Iko hivi, umaarufu ndio kila kitu. Eh? Umaarufu ndio wewe unapokuwa maarufu, wewe utakopa, utafanya nini, utadunda mtaani, watu hawatakuchezea. Eh? Watu watafuta umaarufu, wanashindwa kuupata. Wewe mume wako maarufu unaanza kulalamika. Tumia umaarufu wa mumeo.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu, yani dada za watu,
Sasa mdogo wangu, mimi natoka mara moja. Naomba unisikilize. Kuna yule mzee hapa atakuja. Naomba akija mpe namba yangu. Na kuna mzigo wangu anauleta. Ila kuna kile kijuma kile. Kikija hapa mwambie sipo na hujui nimeenda wapi. Umenielewa?
Sasa dada, mbona nishangaza? Je, Juma akija pamoja na yule mzee, mimi nitampaje namba yule mzee akiwa Juma yupo?
Kwa hiyo hilo ndio linakutatiza, si ndio? Wewe unashinda kujiongeza. Jiongeze. Mwite Juma pembeni, mwambie dada hayupo na usimpe Juma namba yangu. Sawa?
Dada unashangaza. Je, Juma aking'ang'ania kubaki hapa?
Ang'ang'ania hapa kwao. Kwao, mwite hata mwizi aondoke.
Haya sawa dada.
Bye. Kwa makini eh? Zingatia nilichokwambia.
Sawa. Sawa.
wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto.
Ah, bibie huyo. Mama habari. Sogea karibu tuzungumze maneno mazuri, sawa? Wewe binti unajua ni mrembo sana eh? Eh? Ni mrembo umependeza. Eh?
Urembo tena?
Eh? Sasa sikiliza, mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Nisizunguke sana. Unajua bwana binti wewe mimi nakupenda. Sawa? Nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu, eh?
Mzee wangu, naomba tuheshimiane. Mimi ni mke wa mtu.
Mke wa mtu wapi bwana? Mimi nimekuheshimu ndio maana nimekutongoza. Sawa? Ningekuwa sijakuheshimu ningekukamata, nikakuchukua nikupeleka kwenye mapori huko.
Mimi nimeolewa na mume wangu anaitwa Katunge, anafahamika kote.
Sasa mbona mimi sikufahamu? Mimi sikufahamu kabisa. Alafu sikiliza, nani wa kukuoa wewe? Yaani mimi nipo na pesa zangu. Unasema umeolewa. Unaolewaje bwana? Hujaonana na watu wenye pesa kama sisi.
Hapana, labda uje na gia nyingine, sio hiyo kwa kweli.
Asikia pesa, pesa ndio kila kitu.
Hapana mzee.
Unapiga teke fuko la mshahara wewe. Wewe ndoa bongo.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani usumbufu tu.
Mume wangu,
Naam mke.
naona umelala tu hapo umejiachia mwenyewe, una wasiwasi.
Unajua bwana, jana usiku nimechelewa kutoka kazini. Kwa hiyo ni mauchovu tu haya. Vipi uko ndani chai tayari?
Chai hata sijapika. Hivi mume wangu, kwa nini usimtafutie mdogo wako shughuli ya kufanya? Kulikoni anakuwa amekaa tu ndani, hana shughuli yoyote, yupo yupo tu. Bora umtafutie hata kazi ya mkokoteni kule, akishindwa bora hata umpeleke kule kwenye kuku akasimamie kuku, inatosha. Kulikoni tu anakaa amejipoteka, mtoto wa kiume hivi.
Unajua mke wangu bwana, hilo wazo unalifikiria wewe, nimeshalifikiria muda mrefu sana. Umeelewa hiyo? Kuna siku hapa asubuhi ile juzi Nikamwambia bwana mdogo wangu hapa asubuhi ya leo natakuwa ende shamba ukasimamie kuku. Akasema sawa kaka. Unaelewa eh? Nikamtafutia usafiri moja kwa moja mpaka shamba. Mimi nikamfuata nyuma, nikakuta tu kasimama hivi na kuku. Nikamwambia sasa wewe nimekwambia mimi uje usimamie kuku. Umeelewa? Hawa kuku hujawapa maji. Hujafagua banda. Umeelewa eh? Hujawapa maji. Sasa ndo unasimamia kuku kivipi hapa? Akaniambia kaka wewe ndio umeniambia mimi nisimamie kuku. Nikamwambia nimekuambia uje usimamie kuku, sio kusimamia hivi. Asiwe kama mtu yote utamfanyaje?
Wewe yule unamuendekeza. Yule ni mtoto wa kiume, unapaswa umsimamie. Wewe utaendelea kumhudumia mpaka lini? Yule anatakiwa sasa hivi aanze kufanya kazi zake ili ajiingizie mwenyewe kipato. Atakuwa na shida zake nyingine, wewe utammalizia shida zake. Yule anatakiwa wewe ndio umsimamie. Maana usipomsimamia wewe atamsimamia nani? Alafu kushindwa kufanya kazi anajiendekeza tu. Mbona anatumwa na yule mzee, kila anakotumwa anaenda kugonga majumbani mwa watu, kuita wake za watu, kumpelekea yule baba. Kufanya kazi anashindwa. Wewe msimamie vizuri.
Sina maana mbaya kwamba eti nitaenda kumhudumia. Yule mimi nataka nimfundishe. Na kumfundisha kwake nataka nimfundishe kwa makofi. Ndugu wangu ndo ataelewa. Lakini hivi hivi kumfundisha kwa kuongea hawezi kuelewa wewe nakwambia.
Kwa makofi unajisumbua bure. Tayari yule ameshakuwa ni mkubwa. Unaweza ukasema umpige makofi mkapigana bure. Cha msingi mtafutie tu shughuli ya kufanya, lakini kumpiga unajisumbua. Ha?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Basi niandalie hata chai kidogo pale.
Chai tayari, mimi nikukaribisha.
Haya, asante.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa. Yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa.
Mume wangu, mume wangu.
Hey, vipi?
Mume wangu, samahani kidogo, kuna jambo linanitatiza sana.
Ehe, asubuhi yote jambo gani tena?
Hivi mume wangu, kuna watu unaogopa katika huu mtaa?
Nani mimi wa kumuogopa hapa mtaani? Nani?
Inawezekana kwa sababu kila siku nakwambia hilo jambo hutaki kulifuatilia.
Jambo gani?
Nimeshakwambia kuna mzee yule ananifuatilia, ananitaka mume wangu.
Sasa mke wangu, nimeshakwambia hilo swala nalifanyia uchunguzi, nikishabaini nalishughulikia.
Ah, sasa hivi wewe umekuwa mchunguzi, mfuatiliaji. Unasubiria mpaka mambo yawe makubwa. Haya, endelea kuchunguza, sijui unakitafuta nini. Mpaka siku ukisikia nimetongozwa, nimemkubalia, umenikuta naye gesti, umenifumania naye, ndio utapata majibu vizuri ya uchunguzi wako.
Sasa hapo kwenye kutongozwa si kwenda wapi? Hapo sasa hapo mimi utanijua rangi yangu ya upande wa pili. Hapo nitaua mtu. Sawa?
Utaua mtu eh? Sasa kama unataka kuua mtu, fuatilia sasa.
Nikimbaini huyo unasema nakusema nikimbaini yule sasa ndo nitakula naye sahani moja. Sawa?
Inabidi uanze kula naye sahani moja sasa hivi, sio mpaka usubirie ushahidi.
Wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa. Yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui
Wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Baba mzima?
Mzima.
Yaani mmefanana kama twins, yaani tunaita twins kwa Kiingereza, kwa Kiswahili mapacha. Wewe na dada yako bwana, sema wewe una mwili kidogo. Sasa kuna huu mzigo huu nimeleta kwa ajili ya dada yako. Sasa niachie namba, maana hapa nilipoteza simu unajua, nikawa namba yake sina. Hebu niandikie namba yake hapa.
yani usumbufu tu, kila kona uhalifu tu, tumenyosha na mikono juu.
Namba yake? Tayari.
Okay, sawa. Sasa wewe una simu?
Ah, mimi sina simu.
Kwani haupendi simu wewe?
Napenda.
Unapenda. Sasa sikiliza, mimi nitakununulia simu. Sawa? Nikununulia simu lakini dada yako asijue. Na inakuwa dada yako akitoka ndio tunachati. Sawa? Sawa. Akirudi unazima, unaficha. Sawa? Na usije ukaambia kama nimenunua mimi. Akitoka ndio tunawasiliana, akirudi unazima, sawa. Ila usije ukalogewa na TikTok we. Ukachezea akakukuta nayo.
Yani usumbufu tu, kila kona uhalifu tu, tume.
Nyosha na mikono juu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu, yani dada za watu,
Ehe, shoga yangu, afadhali nimekuona. Sogea kwanza hapa pembeni. Za saa hizi.
Salama kwema.
Kwema tu. Shoga yangu, hivi umlizishi huyo mume wako au?
Mbona dada sijakuelewa? Mbona kama unanitukana?
Mume wako ananitaka, ananitongoza dada. Kila nitakapoingia, yani sina hata amani na huu mtaa.
Wewe si umeolewa wewe?
Ndiyo.
Kamwambie mume wako unavyokuja kuniambia mimi mjumbe wa nyumba kumi. Eh? Mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kamwambie mume wako mimi usikusaidii chochote. Si unanielewa?
Yaani kweli wote mmekutana pipa na mfuniko. Mfikishie taarifa mume wako, aache kusumbua wanawake za watu.
Haya mimi haya nihusu. Wewe mfikishie mume wako ndio utajua nakwambia nini. Sio unavyokuja kuniambia mimi sina msaada. Sijui unanielewa?
Kumbe wewe ndo wale wale wote, wewe na mume wako ni pipa na mfuniko.
Utajua mwenyewe, mimi nitakusaidia nini hata ukiniambia.
Ndio hivyo dada, mkanye mume.
Utajua wewe.
wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu, yani dada za watu,
Sasa mke wangu, unajua nimekaa nikafikiria sana. Kila siku mimi naenda kazini narudi, naenda kazini narudi. Nakuja hapa nakuta mara umekaa hapa, mara umelala kwenye kochi, mara hivi. Sasa nataka kufanya uanze kufanya biashara. Sawa. Nataka mke wangu ufungue biashara, sawa, uanze biashara ndogo ndogo, mimi nitakupa mtaji uanze kufanya biashara.
Yaani leo mume wangu tangu umenioa leo ndio umeongea jambo la msingi na la maana. Jamani. Sawa, mimi nakubali biashara yote nafanya mume wangu. Maana hata kule kwetu nyumbani nilikuwa najishughulisha sana na mambo ya kuuza genge. Kwa hiyo mimi biashara yoyote nitafanya mume wangu.
Sasa nikwambie kitu. Mimi kila siku huwaga naongea point. Kila siku naongea point. Sema ile point hiyo umeielewaje? Hilo ndio tatizo. Sijai kuongea pumba wewe. Sasa hilo sio shida, wewe jiandae, mimi nitakupa huo mtaji.
Mume wangu, huo mtaji upo au unaongea tu mdomoni? Ipo mkononi?
Mtaji upo. Yaani ukiona nimezungumza, nimeongea, mtaji upo. Ni wewe kuniambia biashara gani, mimi natoa mfuko wa kushoto nakupa mfuko wa kulia.
Umenifurahisha sana mume wangu jamani. Kama ni hivyo sawa, basi mimi nitajiandaa na hata sasa hivi nitaacha kubana zile hela za vikoba zile, maana nilikuwa nabana bana vile vya vikoba.
Ndio maana mimi nilikuwa nashangaa, nakwambia bwana nataka samaki watatu, nakuta mmoja. Leo nataka nyama, nakuta kilo, nakuta nusu. Kumbe ndio kuna bania kwa ajili ya vikoba.
Bwana mume wangu naachana nayo mambo.
Sasa hivyo vitu viishe sasa.
wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga, yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu, yani dada za watu, kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui
We mama, sikiliza nikwambie mama, sawa? Hapa inatakiwa tufanye jambo la msingi. Sawa. Hapa inatakiwa tulete mifugo, tulete kuku au mbuzi au ng'ombe ikiwezekana. Maana hatuwezi kuishi hivi hivi hapa nyumbani. Hata wageni wamekuja tuanze kutafutana mara hii kanunue kuku si wapi, kanunue nini nyama si wapi. Hayo mambo mimi sitaki. Nataka mifugo tuwe nao hapa nyumbani kabisa. Sawa.
Yaani wewe mume wangu, kila siku vitu vya msingi tu, kila siku vitu vya msingi tu. Haviishi tu hivyo vitu vya msingi kila siku.
Sasa si vitu vya maendeleo mke wangu, eh? Wewe maendeleo hapa nyumbani kwako hutaki.
Maendeleo gani ya mume wangu? Kila siku maendeleo, maendeleo. Hata siku moja moja basi tutoke, basi tule hata ujana mume wangu. Kila siku vitu vya msingi tu, vitu vya msingi. Mimi sivielewi kwa kweli.
Wewe ujana huwezi kula. Kuna vitu vya kula. Wewe ujana wewe utakulaje ujana bwana? Wewe utakulaje ujana bila maendeleo kwako? Sasa mimi natoka, nikirudi tutakuja tule ujana.
Yaani wewe mwanaume wewe, hauna Ijumaa, hauna Jumamosi wala Jumapili. Kila siku wewe kazi kazi na wewe. Kazi gani sizisoisha hizo bwana? Ah.
wake za watu, yani dada za watu, Kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga. Yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu, yani dada za watu. Kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga. Yani we ni msumbufu wa mtaa, yani usumbufu tu. Kila
Hawe nini sasa asubuhi asubuhi nyumbani kwa majumbani kwa watu? Eh?
Eti nyumbani kwa watu. Na siku sita sijakuona pale unapita nyumbani. Na mimi kajipitisha hapa ili nikuone.
Wewe nipitishaje wewe hujui kama nina mke wangu huko. Eh?
Sasa kama ungejua na mkeo kwa nini ulikuja nyumbani kwangu mimi wakati unajua na mke wako?
Sasa umekaa hapa. Mke wangu akikuona sasa hivi.
Sasa mimi ndio nimekupa mkeo.
Eh?
Mume wangu umesahau simu.
Sana. Kumbe nimesahau. Sawa.
Na wewe vipi tena?
Mimi namshangaa eti asubuhi asubuhi kwa nyumba za watu eti kakosea njia. Wewe uone migomba kule. Sasa huko kuna njia. Hapo watu wengine hebu mwelekeze njia aliyosahau.
Na wewe vipi saizi asubuhi asubuhi kwa nyumba zako?
wake za watu, yani dada za watu. Kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga. Yani we ni msumbufu wa mtaa, yani wake za watu, yani dada za watu. Kila siku unazua balaa kwa watoto wa shule, uchagui madanga. Yani we ni msumbufu wa mtaa, yani usumbufu tu. Kila kona uhalifu tu, tumenyosha na mikono juu, yani umechokwa.